Mgalu.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi nichangie kwenye wizara hii muhimu ya viwanda, biashara na uwekezaji. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, nianze kwa kusema kwamba nchi nyingi ambazo zimeendelea waliwekeza, serikali ilitenga bajeti kubwa, ilielekeza pesa nyingi kwenye Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji. Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji ni wizara ambayo ndio engine, ndio ina uwezo wa kusisimua uchumi kwenye wizara zingine nyingi, kwa sababu wao ndio link, ndio connection kati ya uchumi kwa maana ya uwekezaji na maendeleo ya nchi. Mheshimiwa Spika, mwaka 2021 Tanzania waliingia kwenye mkataba wa Afrika, Umoja wa Afrika, mkataba unaitwa Africa Continental Free Trade Area. Mwaka 2021 sisi ndo tulisaini. Kwenye mkataba huu katika nchi 55 ambazo ni wanachama, nchi 54 zimesha saini. Na lengo la huo mkataba ni kufungua biashara na huduma katika nchi za Afrika ambazo ni wanachama, kutufungua ili tuweze kusafirisha biashara na kuepuka ushuru na gharama mbalimbali ambazo zinaweza kuwa ni vikwazo. Lakini Mheshimiwa Spika, hivi kweli Tanzania tuko tayari kuanza kwenda kuuza kwenye hizo nchi zingine ambazo ni wanachama? Au ukiangalia kiuhalisia sisi ndio tutakuwa tunaletewa bidhaa kuliko kuuza huko nje? Mheshimiwa Spika, ukisoma kwa mfano kwenye ripoti ya CAG ya mwaka 2022, SIDO ambao ni shirika la kuhudumia viwanda vidogo vidogo waliomba bajeti kwa ajili ya kuboresha mazingira ya uwekezaji wa viwanda vidogo vidogo. Kwenye bajeti walioomba ya bilioni 21 ili waweze kuendeleza maeneo hayo, wamepewa shilingi bilioni 1.7. Na kwa sababu hiyo 70% ya maeneo ambayo ya kimkakati walidhani wataenda kuendeleza kwa ajili ya kuwekeza kwenye viwanda vidogo vidogo haikuendelezwa. Tafsiri yake ni kwamba Watanzania tumeshindwa kuwekeza kwenye viwanda, hata kama rais wa nchi akiwa na nia njema kiasi gani, akizunguka duniani kiasi gani kutafuta wawekezaji, unufaikaji wa Watanzania kwenye eneo la viwanda na biashara ni ndoto. Mheshimiwa Spika, mwaka 2018 2019 hapa bungeni kwenye Finance Bill tulihamisha shirika linalosimamia ubora wa chakula, tulilihamisha tukalirudisha TBS. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, TBS inakagua ubora wa matairi, TBS inakagua ubora wa matofali, TBS inakagua ubora sijui wa magari, TBS hiyo ianze kuangalia ubora wa maparachichi, TBS hiyo ianze kuangalia ubora wa matikiti maji. Tutafika kweli Mheshimiwa Spika? Na hiyo practice dunia nzima, ubora wa chakula una kitengo chake, idara yake maalum ambayo inatakiwa isimamie. Hata kama tukitangaza vipi Tanzania kwamba tunaweza kwenda kuwekeza, na waziri anasema sasa hivi tunaanza kwenda kuuza mazao yetu nje, huwezi kuuza mazao ambayo yamezalishwa chini ya kiwango. Waziri anaongelea habari ya uzalishaji wa parachichi, alizeti, kama haijapimwa, haijasimamiwa, ina aflatoxin nyingi, hayo mahindi tunataka kwenda kuuza nje, mwisho wa siku Mheshimiwa Spika yatazuiwa mpakani, yatarudishwa nchini. Na mwisho wa siku Mheshimiwa Spika, Tanzania tunavyo, yani rasilimali tulionayo, wala hatuhitaji kuweka incentive, wala hatuhitaji kusema tunawavutia watu. Tanzania ina madini. Mtu yoyote anayetaka kufanya biashara atakuja kuchukua madini Tanzania bila kujali kwamba umempunguzia ushuru kiasi gani. Mtu yoyote anayefanya biashara atakuja kuchukua mazao Tanzania kwa sababu chakula ni hitaji muhimu kwa binadamu yoyote. Lakini mwisho wa siku ni lazima Wizara ya Viwanda na Biashara ikasimame kama muhimili ambao unasaidia kufungua Watanzania wawekezaji wadogo wadogo na serikali na mataifa ya nje. Mheshimiwa Spika, Wizara hii ya Viwanda na Biashara ni wizara nyeti sana. Ndiyo wizara ambayo inatakiwa iwe na wachumi na watafiti wanaoweza kuishauri serikali uwekezaji wa kimkakati ambao unaleta tija kwa taifa na unaongeza pato la taifa. Pale kwangu Shinyanga mjini wamejenga hiyo wanaita machinjio ya kisasa. 5 billion za serikali zimewekezwa pale. Wanasema wakati wanaleta sasa huo mpango, Kwa bashasha wanasema wanawekeza bilioni 5 kujenga yale machinjio ya kisasa. Kwa maana gani? Kwa siku tutaweza kuchinja ng'ombe na mbuzi wasiopungua 500. Mheshimiwa Spika, mwaka wa 4 wa 3 sasa hivi ng'ombe wanaochinjwa pale hawafiki 15. 5 bilioni imewekezwa. Hiyo ni kazi ya Wizara ya Viwanda na Biashara kuishauri serikali uwekezaji wa kimkakati. Ukienda Kibaha, Mheshimiwa Spika, kuna kiwanda pale serikali imezika pesa billions of money. Kiwanda cha viuadudu, na kakaangu alieleza vizuri. Kile kiwanda pale serikali imeweka hela na viuadudu hivyo vinavyotakiwa kuua. Malaria ni ugonjwa unaoongoza kuua Tanzania. Viuadudu vinaweza kuuliwa na dawa ambazo zinazalishwa kwenye kiwanda kile ambacho tumeingia ubia na Cuba, ni pamoja na wadudu wanaoleta malaria. Mheshimiwa Spika, tumekazana kununua neti. Mheshimiwa Spika, tumekazana kununua, wizara serikali inatoa pesa nyingi kwenda kutibu watu na madawa. Tunajisifu kwamba tuna madawa na tumefungua hospitali kila kata, kila kijiji, sijui kila nini. Lakini kiuhalisia wale wadudu wangeweza kuteketezwa. Na hii ndiyo kazi ya viwanda na biashara. Ndio maana hii wizara imekuwa unpopular, labda ni kwa sababu sijui haina pesa au haionekani kama ni wizara ya muhimu. Lakini sasa hivi ambapo Mheshimiwa Rais analeta uwekezaji ndani ya nchi, kumshauri nyinyi ni cross cutting, ni wizara mtambuka, mna uwezo wa kwenda kushauri kwenye kilimo, kwenye mifugo, kwenye afya, kwenye madini. Juzi Mheshimiwa Biteko wakati anajibu hotuba yangu niliyoongea kuhusu madini, anasema anaenda kuwasaidia wafanyabiashara wa madini wale wadogo wadogo kwa kuwapa mikopo na kuwaombea kwenye mabenki. Lakini wizara yako inatakiwa ijue, je, hiyo mikopo wanaopewa wawekezaji wadogo ina tija? Wale watu wanaenda kupewa mikopo, condition namba 1 anatakiwa apeleke hati. Sasa yule mchimbaji mdogo mdogo anayekaa kule Mwakitolio, mchimbaji mdogo mdogo wa Mwazimba, sijui kule anatoa wapi hati ya nyumba ili aweze kupata mkopo? Mwekezaji mdogo anaambiwa riba atalipa kwa mwezi, na ni riba ya kibiashara kama mtu aliyefungua duka. Sasa mimi ili niweze kupata madini ni lazima kwanza nianze kuchimba shimo, nifunge matimba planti, niende nikachenjue miezi 5, 6, 7 hiyo, Mheshimiwa Spika. Sasa miezi 6, 7 unamwambia huyu mfanyabiashara alipe riba kwa mwezi, hiyo hela anaitoa wapi? Kazi kubwa ya Wizara ya Viwanda na Biashara ni kuangalia uwekezaji wenye tija, na mimi ni shauri Mheshimiwa Spika, wizara hii itengeneze kamati maalum au timu maalum.
Asante. Kengele ya pili hiyo. Asante kwa mchango mzuri. Mheshimiwa Mgalu, jiandae Mheshimiwa Isa Ali Mchungahela.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuchangia bajeti ya Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara na ni